Lengo la mkutano huu wa nane ni kujadili kwa kina namna gani elimu ya juu inaweza kuchangia kuleta maendeleo, hasa mageuzi ya kiuchumi ya viwanda hapa nchini. Elimu ya juu ina nafasi ya pekee kama ambavyo kuna mchango wa sekta zingine mbalimbali, lakini tunaamini kwamba kwa kujengea uwezo watu na kuleta na kupendekeza mageuzi ya kielimu tunaweza kusaidia kubadilisha namna ambavyo tunatoa elimu ya juu na kuweza kusaidia Watanzania kupata uzoefu na uwezo wa kutekeleza sera za serikali. Kati ya mambo ambayo tunajadili leo ni pamoja na hilo swala la kuangalia upya mitaala yetu. Je, inalenga kutengeneza au kuzalisha watu ambao wataweza kukidhi mahitaji ya soko? Hiyo ni moja. Lakini mbili, tunaangalia sasa hivi mahitaji ya maendeleo ya kiuchumi na mabadiliko yanayoendelea hapa nchini, na tuone namna gani sasa kwa kutumia utaalamu wetu na utaalamu wa wenzetu kutoka kwenye hizo nchi mbalimbali, namna gani tunaweza kuboresha mitaala yetu ili iweze kukidhi hiyo haja ya sera za kwetu kwa sasa hivi. Kubwa ambayo sekta ya elimu inapitia sasa hivi ni namna ambavyo tunatakiwa kuwaandaa wa vijana katika aina mbili. Moja, waweze kuajiriwa, lakini mbili, waweze pia kujiajiri wenyewe. Sasa changamoto hizi ili ziweze kukabiliwa ni muhimu sana. Moja, tukabadilisha mitaala yetu, lakini pia unahitajika uwekezaji mkubwa wa serikali katika sekta ya elimu, katika maeneo ya miundombinu na wanataaluma wenyewe wanaotakiwa kutoa hiyo elimu. Mahusiano haya yanazaliwa na mahusiano, kwa mfano India, yanazaliwa na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya nchi hizi mbili, Tanzania na India, na ndani ya mahusiano hayo tunatumia makubaliano yaliyosainiwa kati ya Tanzania na India kwenye sekta ya elimu kuchanganya utaalamu wetu wa India na Tanzania na kuona ni namna gani tunaweza kuutumia kuwanufaisha Watanzania. Lakini pia kwa wenzetu wanaotoka Uholanzi, sote tunafahamu Uholanzi ni nchi iliyoendelea na wamepiga hatua kubwa sana kimaendeleo, lakini pia kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo tunataka tutumie uwezo wao tuweze kuuleta hapa na tuone namna gani tunaweza kuutumia pia kuboresha mitaala, lakini pia na kuweza kuzalisha watu ambao watachangia maendeleo ya nchi ya Tanzania.